Kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kumpandisha Injinia Kemikimba kuwa katibu mkuu, lakini vile vile kumpa unaibu katibu mkuu Cyprian Luhemeja. Na tuseme sasa upele umepata wakunaji na wizara itaendelea vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuwa sijawatendea haki kama sitampongeza mkurugenzi mkuu wa RUWASA Injinia Kivegalo, lakini pia meneja wetu wa Iringa Injinia Joyce. Wanafanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba vijiji vyetu vya Iringa vinapata maji na wanatekeleza miradi yao vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nimpongeze sana mkurugenzi wa RUWASA Injinia Paranjo.
Taarifa.
Wameubeba mkoa wetu wa Iringa.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa Dr.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nampa taarifa tu mzungumzaji na nimuongezee tu taarifa yake kwamba ni sehemu ya mawaziri wa ukituma message wanajibu, ukipiga simu wanapokea.
Rita Kabati. Mheshimiwa Dr. Rita Kabati, unaipokea hiyo taarifa?
Ni kweli hata usiku wa manane tukimtumia message anapokea. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Iringa umekuwa wa kwanza katika utoaji huduma za maji safi na mazingira kati ya mikoa 26. Ndio maana nimewapongeza sana viongozi wetu wa mkoa wa Iringa. Tunaishukuru wizara kwa kupatia RUWASA miradi mikubwa ya kuboresha huduma za maji katika manispaa ya Iringa na katika miji ya Kilolo na Ilula kupitia chanzo cha mto Mtitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia umetoa kibali cha kutekeleza miradi ya kuongeza chanzo cha maji kata ambazo zilikuwa hazijapatiwa maji. Nawapongeza sana Wizara ya Maji. Kwa mfano mji wa Ilula tumeweza kupata milioni 445.7, mji wa Kilolo milioni 413.8. Tunaomba sasa tupatiwe sasa hiyo advance payment ya milioni 413.3 ili sasa kazi ya usambazaji mabomba yanunuliwe ili kazi ya usambazaji iweze kuendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, niendelee na upotevu wa maji. Nimeona wabunge wengi sana wamezungumzia upotevu wa maji ya rasilimali. Pamoja na rasilimali za maji kuwa adimu, lakini kuna upotevu kati ya asilimia 30 na 40. Hii itaweza kudhibitiwa endapo kutafanyika matengenezo, kwa sababu kumekuwa na matengenezo ya mara kwa mara, mabomba mengi yamekuwa chakavu sana na miradi mingi imekuwa ya muda mrefu haikarabatiwi. Sasa kama itakarabatiwa, basi angalau tutapunguza upotevu wa maji mengi. Lakini changamoto nyingine ni pamoja na upungufu wa watumishi, hasa fani ya ufundi wa sanifu na wahandisi. Lakini tunacho chuo cha maji tena sasa hivi vijana wengi sana wanakwenda kusoma pale. Lakini tunaomba sasa serikali iwatumie wale vijana ili wapunguze upungufu ambao upo katika mikoa yetu, ukiwepo hata na mkoa wa Iringa. Lakini pia kuna wafanyakazi wengi sana wana vibali tu hawaajiriwi. Siku nyingi sana tumekuwa tukisema kwamba sasa ifike sehemu serikali itoe vibali, kwa sababu hizi mamlaka zina uwezo wa kuwalipa mishahara ili vijana hawa wasiendelee tu kukua kwenye zile mamlaka miaka miwili mikataba, miaka mitatu, na hasa Dar es Salaam ulikotoka naibu katibu mkuu, na wewe unajua. Sasa waajirini wale vijana basi sasa hivi. Lakini pia kuna tatizo la changamoto ya vitendea kazi, yakiwepo magari. Hasa mkoa wetu wa Iringa pia kuna tatizo kabisa la ukosefu wa magari katika wilaya zetu zote. Tunaomba sasa Mheshimiwa Aweso wewe na mkakati wa kuhakikisha kwamba vitendea kazi vinapatikana. Nipongeze pia wizara kwa kuanza miradi ya maji ya miji maji miji 28. Hongera sana. Huu mradi wa siku nyingi tumeuliza maswali mpaka tumechoka, lakini sasa hivi tunaona sasa umeanza kutekelezeka. Tumeona mkandarasi ameanza kazi hata pale Mafinga, katika mji Mafinga. Tumepata tenki la lita milioni 2 pale Changalawe. Kwa hiyo tunapongeza sana. Lakini kuna mradi wa Matanana na Itimbo. Visima vimeshachimbwa, bado pesa ya usambazaji. Sasa tunaomba basi wizara ilituletee ili wanawake waendelee kufaidika na maji. Lakini kwenye jimbo letu la Isimani kwa Mheshimiwa Lukuvi tunaona kuna mradi ule wa Kilolo Isimani tayari asilimia 90 umetekelezeka. Na ule mradi unaanzia katika kata ya Lugalo. Tunaomba visima vyote, tunaomba Pale kata zote au vijiji vyote vipatiwe maji. Sasa pesa tu ya usambazaji ndio inahitajika pia. Lakini kuna mradi wa Pawaga unahitaji treatment plant, wananchi wanakunywa maji machafu sana. Hiyo yote ni pesa tunahitaji mkoa wa Iringa. Lakini tuna miradi mingine tena bado ya Kilolo, mradi wa Kimara tunashukuru kwamba angalau umeshakamilika na wenyewe bado usambazaji. Mradi wa Uhambingeto unaendelea 51%. Mradi wa Ifua tulipata bilioni 2.2, mkandarasi kalipo 20% tu na mradi umesimama. Tunaomba pesa iende pale. Mradi wa Kihesa Mgagao Masege, wananchi wanapata shida mno, lakini bado huko kwenye uzabuni kila siku wanarudia rudia, tunaomba kazi ifanyike. Mradi wa kata ya Kalenga kwa mwenyekiti wetu, kuna mradi wa Tanangozi Tosamaganga mpaka Lupalama unahitaji ukarabati tu, tunaomba pesa ipatikane. Kata ya Nzii matengi mawili tayari, tunaomba kazi ya usambazaji maji. Lakini pia tunayo kata Mufindi Kusini, Ihowanza, Malangali, Idunda, mradi wa vijiji 9, mradi wa Mtambula. Tuna mradi mwingine. Nielezee sasa kuhusu upungufu wa rasilimali maji. Takwimu zinaonyesha upatikanaji wa maji kwa Mtanzania toka tumepata uhuru hadi sasa. Wakati wa upatikanaji wa uhuru maji yalikuwa wastani wa lita za ujazo 10,000 kwa mtu kwa mwaka kwa mtu, lakini wastani huo umepungua. Sasa hivi ni asilimia 2,250 lita za ujazo huo huo, ambao sawasawa na upungufu wa asilimia lita 7,750, sawasawa na asilimia 77.5. Upungufu huo umechangiwa na sababu zifuatazo: ongezeko la watu na mifugo, uharibifu wa mazingira, uchafuzi wa vyanzo vya maji, shughuli za binadamu, kilimo na ufugaji, mabadiliko ya tabia nchi. Mwaka 2022 serikali ilifanya mabadiliko ya sheria, lakini sasa tunaomba serikali ione umuhimu sasa wa kuzingatia zile sheria ili wananchi tuweze kupatiwa haya maji bila kufanya hizi sheria zikawa zinafanyika kazi. Maana tumeona sheria zinatungwa lakini utekelezaji wake unakuwa sio mzuri sana. Kwa hiyo unakuta tunajitahidi, vyanzo vingi vinakuwa vinaharibiwa. Tunaomba sasa serikali isimamie kikamilifu ili tuweze kulinda vyanzo vya maji na mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nampongeza huyu mkurugenzi wa hapa Dodoma wa maji DUWASA. Amejitahidi sana, kuna population kubwa sana hapa Dodoma. Lakini juzi tulienda pale Mtera, tulienda na waziri wa maji, tulienda na waziri wa fedha, tulienda na waziri wa mazingira na nishati. Tumeona kabisa mambo ni mazuri pale, tunaweza tukachukua maji kuyaleta Dodoma kuliko kwenda kuchukua maji kule Mwanza kuyaleta hapa Dodoma, gharama itakuwa kubwa sana. Hebu mimi naona tuangalie huu mradi hapa jirani kwanza, kutoka Mtera kuja hapa. Sisi zamani tulikuwa tunafikiri labda itakuwa tatizo kubwa sana kuchukua maji yale ya Mtera, lakini jinsi tulivyoelezewa, alivyoelezea waziri wa nishati, wa mazingira na wa maji, tumeona kumbe inawezekana. Kuna maji mengi sana yanafunguliwa yanapotea pale. Sasa basi yalete hapa Dodoma ili aweze kusaidia wananchi waweze kupata maji, wananchi wa